Hakuna, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Toka tu nje tu upungue upepo bahari, hata uoge, hata ukule.
Si umekuja kama umebeba mwiko.
Mimi nimebeba mwiko kweli? Ah, hakuna. Kalamba down hakuna. Hakuna kweli. Hakuna my love. Sasa siufungue tu, mi sina kitu. Ona ha ha ha. Sina kitu Baba Nyasi.
Uko tu na bahati. Unajua nilikuwa nadhani umekuja na mwiko kunitandika pa, alafu unaanza kunipiga ukiniongezea maji kwa mashavu ndio watu wa kwetu wasijue ulikuwa unanipiga, unanipiga kofi pa, alafu naambia Anita, Anita panguza na maji kwa hiyo watu wakao wasijue pa, alafu tena unanichapa kofi nyingine, alafu sasa ndio nikaogopa nikakuja nikajifungia hapa ndani juu sasa what if sasa unifanyie hivyo sasa mimi nitakuwa aje, nitaficha wapi sura yangu?
Swali Baba Onyango, hivyo ndo unaniona mimi nakaa cruel wife kweli? Naweza kaa hivyo yawa.
Ukwangi hivyo labda leo unaweza kuwa.
Mimi hapana. Mimi ni mtu ya Adventista Baba Onyango. Siwezi tamani kukufanyia hivyo yawa. Toka tuende ukule. Hata chakula inapoa, chipo zinapoa Baba Nyasi.
Umekuja na chipo?
Eh.
Sasa wewe unakuja na chipo alafu unataka tu tuanze kimbizana kimbizana yawa.
Hapana, kuja tuende.
I miss talking.
Baba Nyasi, kuja tu kuja. Basi nimesonga mbali kuja.
Songa tena.
Ndio hiyo.
Atangulia basi tuende juu sasa.
Sasa Baba Nyasi, mbona unasumbua? Si utoke tu nje uende ukule.
Sita Si utangulie tuende.
Lazima nitangulie hapa mbele. Aya basi sawa, wacha tu basi mimi nakungojea.
Sawa. Sasa unajua mimi nilikuambia wewe tu ndio napenda.
Najua.
Si hata wewe unajua.
Lakini hauna bibi, si ndio? Unajua watu ukataa hata wakiwa wameoa.
Mimi na hii miaka yangu, bibi yangu alikufa kitambo sana. Sijui 202. That is when I lost my na sasa nikaamua mimi sitashughulika na mambo ya wanawake tena. Nitafanya agriculture. Nilikuwa nimeapa.
Alikuwa na mtoto?
Alienda children's home kwa sababu familia ya kina bibi yangu walikuwa wachawi, walininyang'anya mtoto wakapeleka children's home, wakasema I will never have access, lakini nikiwa na wewe najua nitapata watoto wengine wengi kwa sababu wewe
Mimi nayo nitakuzalia hata kama ni 10 nitakuzalia.
Na, that is why I am here with you. Hata ile ngano ya huko chini, hiyo ngano nilikuwa nimesema ukisika hiyo tai tena aki unanimaliza yawa, unanimaliza.
Ah, usikuwe hivyo.
Hey, hey, hey. Ile ngano iko kwa ile samba huko chini.
Sasa umesema hujawahi oa kutoka 202.
Kutoka 202 mimi sijawahi patana na mwanamke, kitu ambayo inaitwa mwanamke. Mimi Baba Onyango Longwaya sijawahi patana na kitu ambayo inaitwa mwanamke. You are the very second woman ambaye mimi nimepatana na yeye kwa maisha yangu.
Lakini uko na nyumba, uko na kila kitu.
Niko na nyumba, niko na mali, niko na ngano, niko na shares, niko na pesa kwa vyama, niko na yani baby girl, Yes.
Shares. Sasa twende.
I will take good care of you.
Si twende.
Ngoja natafuta mahali pazuri pa kukupeleka kwa sababu sitaki tuende kwangu kwa nyumba. Unajua kwangu kwa nyumba hii msimu ya jua hii msimu ya mvua maji ina drip ndani ya nyumba. Nilikuwa nimeita engineer akuja afanye repair.
So tunaenda kwa
Usi ni Baba Onyango.
Tunaweza enda kwa BNB tuende tu nini.
Ama naona macho yangu.
Lakini unaona kwa nyumba yangu maji huyo engineer kwanza hata amenikasirisha sana.
Yaani Baba Onyango kuna mwanamke mwingine. Atanijua Atanijua
Amenikasirisha sana kwa sababu mimi nilikuwa pale nikijua anakuja kuunda jana. Sijui mbona hakuunda jana mpaka sasa. Ni ile tu
Baba Onyango. So oh, so unanishinda mbio, si ndio? Unafikiri oh, ni sawa. Endelea kukimbia na hiyo nyumba ambayo mimi ndo mwanamke jasho yake iko nalipa rent, utaniambia. Eh? Na huyo nani? Bado umesimama hapo. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Msichana. Msichana. Eh? Unachezea nani? Eh? Huyo mtu ambaye unasimama naye kwa barabara unajua ameolewa kweli?
Bibi yake alikufa.
Bibi yake alikufa wapi? Oh! So anatembea akikwambia bibi yake alikufa, si ndio? Mimi ndo nimekufa. Mimi na mama Nyango Satwana sijakufa. Niko hapa nasikia nikwambie.
Ai, pole.
Nakupatia onyo ya mwisho. Unanisikia? Nikupate tena karibu na baba Onyango. Nikupate msichana, nitakuua.
Nimesikia.
Mimi nakwambia nitakuua, nichukue mwili yako niende nitupe huko kwa forest. Na kuna kitu ambacho utafanya. Eh? Kumbe unakula pesa yangu ya simiti, si ndio? Ni wewe ndio unakula pesa yangu ya simiti.
Amesema bibi yake alikufa.
Alikufa. Sina shida na wewe. Tembea. Frog jump mpaka kwenu. Frog jump twende. Twende. Msichana usinipime akili wewe. Oh. Oh! So mmesikilizana, mtoke mbio, si ndio? Mnikimbie mimi. Mtajua. Baba Onyango, tutajuana. Wacha tunakuja hapo nyumbani. Nakuja.
Si ndio? Unanikimbia mali mwanamke ndiye amekuweka, anakusaidia lakini unasema asante ya punda ni mateke, si ndio? Baba Onyango! Baba Onyango! Baba Onyango! Fungua hii. Baba Onyango, fungua hii mlango. Baba Onyango! Baba Onyango! Oh, ni sawa. Kimbia kabisa, endelea kujifungia hapo ndani. Utanijua mimi ni nani? Mimi na Mama Onyango sote haya. Tutajuana. Tutajuana. Baba Onyango. Baba Onyango yawa. Baba Onyas, ufungue tu mlango hata basi utoke hata nje hata upungue upepo wa bahari. Baba Onyango. Unajua mi hata hiyo mambo mingi hiyo wewe kucheat na Cynthia, mi nilisawachana na hiyo story. Mimi hata sina tatizo na wewe, hata sina maneno na wewe. Juu ni mimi ndo nakuanga tu overheated, overreacting na wanaume wote wana cheat. Na wewe ukiwa mmoja wao nimekusamea. Baba Onyango. Baba Onyango yawa, fungua tu yawa.
Nitafungua alafu utanichapa.
Mimi nikuchape kweli? Kwa nini sasa? Hakuna, mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Toka tu nje tu upungue upepo bahari, hata uoge, hata ukule.
Si umekuja kama umebeba mwiko.
Mimi nimebeba mwiko kweli? Ah, hakuna. Kalamba down hakuna. Hakuna kweli. Hakuna my love. Sasa usifungue tu, mimi sina kitu. Ona ha ha ha. Sina kitu Baba Onyas.
Uko tu na bahati. Unajua nilikuwa nadhani umekuja na mwiko kunitandika pa, alafu unaanza kunipiga ukiniongezea maji kwa mashavu ndio watu wa kwetu wasijue ulikuwa unanipiga, unanipiga kofi pa, alafu naambia Anita, Anita panguza na maji kwa hiyo watu wakao wasijue pa, alafu tena unanichapa kofi nyingine, alafu sasa ndio nikaogopa nikakuja nikajifungia hapa ndani juu sasa what if sasa unifanyie hivyo sasa mimi nitakuwa aje, nitaficha wapi sura yangu?
Swali Baba Onyango, hivyo ndo unaniona mimi nakaa cruel wife kweli? Naweza kaa hivyo yawa.
Ukwangi hivyo labda leo unaweza kuwa.
Mimi hapana. Mimi ni mtu ya Adventista Baba Onyango. Siwezi tamani kukufanyia hivyo yawa. Toka tuende ukule. Hata chakula inapoa, chipo zinapoa Baba Onyas.
Umekuja na chipo?
Eh.
Sasa wewe unakuja na chipo alafu unataka tu tuanze kimbizana kimbizana yawa.
Hapana, kuja tuende.
I miss talking.
Baba Onyas, ukuje tu kuja. Basi nimesonga mbali kuja.
Songa tena.
Ndio hiyo.
Atangulia basi tuende juu sasa.
Sasa Baba Onyas, mbona unasumbua? Si utoke tu nje uende ukule. Lazima nitangulie hapa mbele.
Si utangulie tuende.
Aya basi sawa, wacha tu basi mimi nakungojea.
Sawa.
Kuja. Baba Onyango! Baba Onyango, oh, unadhani mimi ni mjinga, si ndio? Hii mlango utaifungua pende usipende. Na utanijua, endelea kujifungia hapo ndani. Utaniambia wapi iliandikwa wakati unachukua oath kwa altar ukisema forever, for better, for worse, I will be with you one and only. Huyo Cynthia anatokea wapi? Utaniambia. Ni sawa, endelea kukaa hapo ndani. Kaa kabisa, kaa. Baba Onyango. Baba Onyango yawa. Si ufungue tu hii mlango yawa. My husband. Aki nimeachana na story mingi this time. I'm hurt as a woman. Nakaa kwa nyumba peke yangu. Natulia peke yangu. Mume wangu amejifungia kwa bedroom juu ya makosa kidogo yenye mimi mwenyewe ndo nilioverreact. Makosa ni yangu na nilisamsamea. Nimeenda mpaka Jadola ameniombea swali. Baba Onyango. Baba Onyas. Baba Onyango.
Mama Onyango, sasa mbona unaniamsha?
Chakula, food is ready.
Wewe unanidanganya.
Mimi
Songesha karibu na mlango.
Ndio hii, ndio hii. Ndio hii, unasikia inanuka mzuri?
Hiyo ni chakula umepika tamu, chakula tamu kunidanganyisha ndio unichape na mwiko.
Mimi kweli mimi nikuchape mimi? Eh? Mimi nikuchape mtu ya Adventist? I can never, never. Sio mimi. Haiwezi kuwa mimi huyo.
Nimejua ni nini umepika.
Lakini nimekupikia wali ya watu wa Mombasa.
Na ulijua kwani wewe unajuanga aje vitu mimi napenda mpaka unaanza kunipikia vitu tamu tamu?
Stoka basi nje ukule. Mimi hata leo sina silaha. Hakuna kitu ambacho niko nacho. Niko tu venye niko straight. Ona tamu.
Mama Onyango, njaa inataka kunimaliza alafu naletea chakula karibu na mdomo.
Kuja basi ukule.
My wife, my wife.
My other.
Umeweka sumu, onja.
Ah, mimi niweke eh. Anita, nipe kijiko hapo. Nipe kijiko.
Eh? Umeweka sumu.
Wacha nitalete kijiko. Mimi niweke sumu kwa chakula kwa nini sasa? Ukikufa nitabaki na nani? Ukikufa nitabaki na nani? I'm hurt pamoja.
Itisha kijiko kwanza.
Leta. Ona anko yako hataki kukula. Anko. Ona nakula, sijaweka sumu baba Onyango.
Onja.
Si ndio hii?
Iko sawa. Haya, zunguka nione kama uko. Songa pale. Haya, zunguka nione kama huna silaha.
Mimi. Sasa wewe ndio inakuanga shida yako. Swali, swali tu. Swali tu. Eh?
Tuzunguke ah. Tuzunguke hivi round.
Basi wewe ni kama hutaki kukula, wacha basi nirudishe chakula kwa jikoni.
Mama Onyango, bibi kwanza mpaka nione kama hauna silaha huko.
Wacha tu narudisha hii chakula jikoni. Wacha tu niirudishe jikoni. Sasa nakwambia si, ni sina nini? Ni nini sina uniamini?
Sasa
Uniamini. Mara nime osa baba Onyango na ni accuse. Mara nimekuwekea sumu kwa chakula. Mara mimi nataka kukumaliza.
Sija accuse.
Swali.
Sija ku accuse.
Eh.
Ah. Tembea, tembea basi twende.
Ndio hii twende baba Onyango.
Hata kitu yenye
Yeah. Baba Onyango! Baba Onyango, fungua hii mlango. Baba Onyango! Uko na bahati leo. Leo ndio ile siku ninge cock the gun. Uko na bahati umekaa hapo ndani. Baba Onyango! Haijaisha hii story. Hii story bado haijaisha. Next episode tunaendelea. Uko na bahati sana. Uko na bahati we mwanaume. Endelea tu hapo kunichezea akili. Tumeamua ni mchezo ya swara na dogi. Swara na dogi. Tunaendelea vivyo hivyo. Atanijua. Atanijua mimi ni nani.